Wakati ninampa Neema jina, mwezi huu, mwaka huu, mwezi wa tatu, nilikuwa nimealikwa kufundisha semina mahali fulani, nikawa nimeenda ni pale pale Sumbawanga, lakini walikuwa hawajui niko wapi, maana wazazi wangu bado hawajaokoka. Na ninakwambia ninaumia kama mwanadamu, lakini ishu ya kuokoka ni ya Mungu na mtu mwenyewe. Hicho siwezi kwenda kumpanga Mungu kwamba waokoe waokoe. Kila mtu ana namna ya kujibu mbele za Bwana. Lakini ninawaambia Yesu anarudi, wampe maisha yao. Haleluya. Nakwambia nikiwa ninahubiri pale, nikiwa ninahubiri, Roho Mtakatifu akawa ameshuka. Nikashangaa wanaleta mtu amepagawa pepo madhabahuni kama hapa. Nikasema huyu binti bado ni mdogo, mbona amepagawa pepo? Yule Neema ninayekusimulia amemaliza form 4 mwaka jana. Ni binti ambaye anajielewa. Nikashangaa tunaomba, nikasema nileteni, nikaweka mkono kwa jina la Yesu pokea uzima. Nikashangaa mtoto ananyanyuka, na yaona macho namuona ni Neema. Nikasema ayayayayaya, Neema ananiambia mamdogo, ninamtaka Mungu wako, nimeamua kuokoka mamdogo. Nakwambia mtoto ameokoka kwenye huduma yangu, mtoto ameokoka nikiwa na ubiri. Yule ambaye nilitabiri mfupa mkavu kwenye kizazi, Rama Shanda Ramokaya, Yesu ninakushukuru, nitunzie yule mtoto. Mpaka hivi ninapokuambia anasali TAG, mtoto mzuri sana. Ana miezi kadhaa hivi kwenye wokovu tangu mwezi wa tatu. Nikasema Mungu ninakushukuru. Ayayayayaya, namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Baba. Ame ame. Ayayaya. Oh, namshukuru Mungu. Ame ame. Amenitendea wema. Nikasema asante Mungu kwa kuwa Tina amezaliwa kwenye familia. Nikichoka mimi Neema atahubiri. Nikasema Mungu ninakushukuru. Hii ni ajabu sana, Mungu wetu ni wa ajabu. Simama mahali ulipo, nimemaliza. Simama mahali ulipo, mtu wa Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Ukifungua moyo wako anakuhudumia. Yeye ni Mungu wa pekee sana. Anafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Ni yule ambaye alitembea juu ya maji. Nakwambia ni yule ambaye Lazaro alikaa kaburini siku 4. Akaenda akamwita Lazaro, Lazaro akatoka. Ni Mungu anayeweza. Yandarabosaya. Nikiwa kwenye mikutano ya Injili, nilipita mahali fulani humo vijijini mipakani na Zambia, nikakutana na mwanamke mmoja nikiwa nafanya counseling. Akaja akaniambia, mhubiri, nimekaa kwenye ndoa yangu miaka 15, sijawahi pata mtoto, nimekata tamaa. Nikamwekea mikono nikasema, Mungu uliyetenda kwa Neema kwa dadangu Yesu mtendee. Nikasahau na kusahau. Baada ya miezi kadhaa kupita, nikashangaa simu yangu inaita. Yule mama anajitambulisha, anasema, mimi ni yule mwanamke uliyeniombea nipate mtoto, nimezaa mtoto wa kiume. Ulituambia unaitwa Christina Baraka, tumempa jina la Baraka, ni baraka kwenye familia yetu. Mungu ni halisi. Wewe uliyeko mahali hapa, ongeza viwango vya imani. Mungu yuko hapa kukuhudumia wewe. Alionyesha upendo wake kwa kumtoa mwanae wa pekee kwa ajili yetu. Baba, tunakushukuru wewe. Unaweza ukamshukuru Mungu vile unavyojisikia. Uwepo wa Mungu uko hapa. Mwambie kile Mungu unachotaka kufanyia. Mwambie Mungu vile ambavyo unataka. Mwambie ile haja ya moyo wako. Mwambie Bwana, nina haja na wewe. Mwambie Bwana, nimekusikia. Nakwambia moyo uliopondeka hata udharau Bwana. Daudi alipomkosea Bwana, alirudi kwa Bwana akasema, Bwana, ninaomba uchunguze moyo wangu. Inawezekana ni mapito mengi yamekufanya ukaharibika moyo. Roho wa matengenezo yuko mahali hapa.
Rabosaya, wewe ambaye unaumwa, pokea uzima kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ambao mnaumwa magonjwa, pokeeni neema ya Bwana. Ni kisukari, ni HIV, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Mungu aanze kufanya operesheni. Roho wa Bwana aanze kuuisha mwili wako, aanze kuufinyanga na kuambia Mungu ni halisi. Anaweza kutoa damu chafu akaingiza damu ya Yesu iliyobeba neema ya maisha yako. Yanda ramosaka yekerebo yanda rabababa yanda rabababa yekerebosandarabo yeketerebosaka yekeramanda yataranamokaya. Nimekuletea Mungu halisi wewe, nimekuletea Mungu halisi. Mpokee kwa jina la Yesu. Lipokee neno hili la Bwana, litakupa hatua. Yanda la baba yekerebosaya. Wewe una huduma, unaona kama usogei mbele, mwambie Bwana, niko hapa, ninatamani maelekezo, ninatamani kukusikia, ninatamani kukuzalia matunda. Yandarabasanderebosaya yekerebobobosanda. Mwambie Bwana, nimechoka kuwa wa kawaida. Wewe unayehitaji faraja, Yesu aanze kukufariji. Yesu aanze kukufariji, aanze kufariji moyo wako, aanze kuinua moyo wako, akuumbie moyo safi. Nakwambia anaweza kuumbika ndani yako, haijalishi watu wanasema nini juu yako. Analo neno jipya, anao msimu mpya, anao mwanzo mpya, hata kama mazingira yanakataa. Nakwambia anayo mwanzo mpya, hazuiliwi na mazingira. Ni Mungu wa majira yote, ni Mungu wa nyakati zote. Nimemuona kwenye maisha yangu. Rikora Mosai. Yes. Riko Ramokaya. Riko Ramosai. Riko Robosai. Rababababosai. Roho Mtakatifu, ni wakati wako. Roho Mtakatifu, ni saa yako. Lichukue kanisa hili zuri la Galilaya. Chukua mioyo ya watu hawa Bwana. Ichukue mioyo yao. Yanda rabosaka. Yanderebobobosa. Kuna yule baba ambaye amekaa muda mrefu hana majibu kwenye magonjwa anayoyaona. Kila akipima hospitali wanamwambia hali yako inazidi kuwa mbaya. Baba, wewe unayo majibu. Ulikausha ile damu iliyotoka kwa muda wa miaka 12. Riko rama shanda rababa yekerebo shanda rabosaya. Kuna mtu yule ambaye kila anachoshika akifanikiwi, akijaribu biashara hii inashindikana. Bwana, ni wakati wako wa kuanza msimu mpya na kanisa lako la Galilaya. Kuna yule binti ambaye ameumizwa na mahusiano. Bwana, ni msimu wako he Bwana, ni majira yako ya kulitendea kanisa hili mema. Kuna yule kijana ambaye alioa lakini ndoa yake inamsumbua mpaka anajuta. Baba, tukitubu tukija kwako unatupaga zile siku za kurejea na kuburudika. Neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana. Yekerebo sandarabo, wewe mjane ambaye hauna mume, Yesu rama sanda, neema ya Bwana yafunike maisha yako. Yekerebo sanda, Bwana akupe utoshelevu. Wewe ambaye ni yatima, faraja ya Baba ije juu yako. Yeye ni baba wa Yanda raboka. Kanisa hili liwe makimbilio Bwana. Nimeliona joto lako mahali hapa. Nimeuona uwepo wako Mungu. Nimekuona Mungu, libarikieni kanisa. Liongeze Bwana, likuze kwa ajili ya utukufu wako. Yandorobosa. Yekoramo sandarabosa. Rikoramokai. Asante Roho Mtakatifu. Yes, haleluya. Mungu wetu ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana. Asante sana kwa neema hii Bwana. Amen.
Karibu. Na mikono yako juu. Hii ni haja ya moyo wangu. Hii. Chukua bahasha yako hii, njoo hapa mbele. Chukua bahasha yako, njoo hapa mbele.
Ni haja ya moyo
Glory, leta hicho kikapu kikubwa. Inua mikono yako juu.
hii ni haja ya moyo wangu.
Chukua bahasha yako hii hapa. Sogea hapa mbele.
Ni haja ya moyo wangu. Hii
Inua mikono, sogea huku mbele na bahasha yako.
la moyo wangu.
Kama huna kachukue pale nyuma ya bahasha.
Kukaa nawe, kukaa nawe,
Kama hii bahasha ya upendo huna, kachukue pale nyuma.
nawe Bwana,
Ninatamani akuombee. Sogeza hicho kikapu. Sogeza mbele. Inua juu sadaka.
kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa
Taachilia mafuta juu yako.
nawe Bwana, sema hii ni haja yangu.
Toa sauti yako, toa sauti yako.
Hii ni haja ya moyo wangu. Haya.
Sema kitu kwenye sadaka. Sema jambo kwenye sadaka.
Haja ya moyo.
Sema jambo kwenye hiyo sadaka yako.
Tamanio mchana na usiku Baba yangu.
Inua juu sadaka yako, natamani ya kubariki. Christina, wabariki watu wa Mungu. Sema neno, sema neno kwenye sadaka yako ya upendo.
Yanderebosa yandalatora namoka iritora namasekete liko yandalama kitala namo iritikita namasikikirikiki ikita liko nama likitala na iriki kita yanda kutalana Yekete yanda rikita rababoshandaramba yekete riko rabo rikiki iritora na mashindiritikina masande ramanda makuri na masheke na makandere mokuta yanda makutere ne mosaya Yesu Yesu rakutara na masende riko rabababa.
Yes. Ndio Bwana.
Baba yangu wewe, Yesu wangu wewe, unayelithibitisha neno, unayelithibitisha neno lako.
Ndio Bwana.
Hazina ya mtu ilipo Baba, ndipo moyo wake upo. Mungu, Mungu wangu, sadaka hizi zimebeba maswali ya watu, wanahitaji majibu Bwana. Ayayayayayaya rikora basandara baba baba, pokea sadaka hizi kwenye madhabahu yako, pokea sauti zilizobebwa na sadaka hii. Yekere bosandara tora na makandere bobo. Ulitoa sadaka ya mwanao, ulitoa sadaka ya mwanao Bwana, inanena mema. Yesu, pokea sadaka, pokea sadaka Baba, kanisa la Galilaya, pokea Mungu wangu, pokea Bwana, ukarejeshe majibu yao. Baba, fanya jambo jipya. Sadaka hizi zimebeba msimu mpya wa maisha ya watu Bwana, wangetamani kuanza msimu mpya na wewe. Yenda rabo sanda la Baba, sadaka hii ianze kunena mema sasa, ianze kunena mema kwa ajili ya maisha yako, ianze kunena mema sasa.
Ndio Bwana.
Pokea neema ya Bwana kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, unayo kiu na shauku, Roho wa Bwana akushukie kwa jina la Yesu. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, ni zawadi, anaweza kukuchukua na kukuelekeza. Ni mwalimu, ni kiongozi mwema, ni tabibu, ni msaidizi wako. Yenda baba, na waombea Roho wako Bwana, najua amebeba kila kitu juu ya maisha yao. Yenda baba, yekerabosanda yenda raboseketerebosaka. Hatua zako zianze kuongezeka. Bwana afanye jambo jipya. Lile hitaji ulilo nalo, lile hitaji ambalo limekuwa kitanzi kwako, umekuwa ukijikwaa kila mara kwa sababu ya hilo hitaji. Aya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 . Rabababababababa. Bwana na akujilie kwa upya. Bwana afanye jambo jipya kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Wewe ambaye hauna mtaji, Bwana na akupe mtaji. Bwana na akupe mtaji. Rama sanda raba baba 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 baba. Yekere boshanda rabo. Uko mtu mahali hapa unafanya kazi, lakini kule kazini mambo hayaeleweki. Kupitia sadaka hii Bwana akutendee mema. Kupitia sadaka hii Bwana akutendee mema. Wafanya biashara, Bwana aongeze vipato vyenu. Bwana awakuze kwa jina la Yesu. Watu wakawaite heri, watu wakawaite heri, watu wakawaite heri kwa jina la Yesu. Binti uliyeshika sadaka unahitaji mume, Bwana akakupe mume anayetoka kwenye kifua chake. Yana rabosaka, yana rabababa. Sadaka hii kalitunze kanisa ili Bwana, sadaka hii kalitunze kanisa. Neema yako Bwana isipungue. Baba, ninakushukuru wewe Yesu, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Yesu, asante kwa heshima hii ulionipa. Naahidi sitagusa utukufu wako, sitagusa heshima yako Bwana, sitagusa heshima yako Mungu. Heshima hizi ni zako, sadaka hizi ni zako, ziwe manukato mbele zako Baba. Ninatamka baraka kupitia sadaka hii. Praise team wa mahali hapa Bwana, ninaomba uwainue Bwana, ongeza viwango Bwana anaenda kufanya maradufu. Mahali hapa patakuwa ni chemchem za baraka, patakuwa ni chemchem za baraka. Ni kizazi kitakachozaa watumishi wa Mungu wazuri. Yanda lama sekete ramokutara baba yanda baba baba yanda baba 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 yanda rebosaya. Neema ya Bwana yafunike maisha yenu. Rikoromokae. Wazee wa kanisa, pokeeni neema ya Bwana. Pokeeni neema ya Bwana ya utendaji. Pokeeni neema ya utendaji kanisa. Pokeeni neema ya utendaji. Pokeeni neema ya utendaji. Fanyeni kazi kwa bidii. Mungu amewapa mchungaji mzuri. Kwenye makanisa ya sasa watumishi wa Mungu ni adimu sana waliojaa nguvu. Aramasanda labo. Ukomboeni wakati. Fanyeni kazi kwa bidii. Fanyeni kazi kwa bidii. Msikate tamaa. Jipeni moyo. Mnaye Bwana ambaye ameushinda ulimwengu. Rama sanderebosaya yekera bosanda. Viongozi wa idara, lisimamieni shauri la Bwana, lisimamieni kusudi la Bwana. Kanisa la Galilaya, moyo wangu unajisikia kuwapenda. Rama sanda rama baba yeke ramo shekete remokaya. Mungu, asante kwa utukufu mwingi, asante kwa kutujilia Bwana, asante kwa neema uliyotupa Baba, tunakushukuru wewe Yesu, ninakushukuru. Napokea Bwana kwa sadaka hii Mungu, napokea neema tena Bwana. Asante kwa kunitia moyo Yesu, asante Bwana wa mabwana. Ni wewe umefanya Mungu, unanionyesha kwamba ninahitaji kukazana na kunyenyekea kwako. Mungu, nipe kunyenyekea ili nikutumikie wewe Bwana. Nipe kunyenyekea wewe, unawapinga wenye kiburi, unakuwa kinyume na mtu mwenye kiburi. Baba, nipe moyo uliopondeka. Mungu, moyo wangu usije ukainuka ukajivuna ukasema ni kwa nguvu zangu yamefanyika haya. Hapana. Arabosanda rabababa. Kanisa la Bwana, tunyenyekee, tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Riko rabosaka rabababa. Vipawa hivi tulivyo navyo ni neema. Nafasi ambayo Mungu amekupa ya kutumika ni neema. Yeye ni mkuu sana, nyenyekea, atawakweza kwa wakati wake. Ramosaka.
Hii ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja. Haya, karibu.
Ni